Tokea hiyo sasa sijajua kwa maisha sasa hivi ambao mimi siko nayo. Yeah.
Okay, sasa hivi msanii ambaye una manage na labda unaweza ukamtoa ni msanii yupi ambaye sasa hivi una manage?
Mimi nina kituo, nasimamia kituo, kuna UBT, umeelewa, ambayo ina wasanii takriban 30, lakini nina international brand. Kwenye international brand ni ya kwangu, nina wasanii watatu ambao tayari wako signed, nimewasign. Kuna Macho Kitengo, kuna Form 7 ambao wao watarajieni muda wote, afu kuna Kidonge. Yeah.
Hivi ni changamoto gani kubwa ambayo ulipitia kipindi upo na Pateni kwenye kummanage? Kitu gani ambacho ilikuwa kikubwa sana kumrekebisha, ilikuwa ni ngumu sana? Kitu gani ambacho ulikuwa una yani kinakutatiza sana kwa mdogo Pateni kipindi una manage?
Ni namna ya kuwa shape ili kuweza kutambua thamani yake kama msanii na anatakiwa pia kuwaje. Mara nyingi hiyo ni changamoto kwa wasanii wengi, hasa our generation upcoming artists. So nilikuwa natumia sometimes kama madarasa kukaa nao, kuzungumza nao, lakini pia kuwafanya waweze kufocus, yani wafikirie zaidi mbele, hata wanapopata pesa. Unajua katika age hii, no, mtu anaweza akapata pesa akaanza kufikiria mambo mengine mengine, kwamba leo ukipata pesa umri huu, pesa hii ndogo labda milioni 2, ambao mtu mwingine anaweza kaenda akaitumia na marafiki zake akarabata akawa nini, lakini wewe hapo kwa umri wako unaweza ukakaa ukaplan chini ukampata mamako milioni 2 shilingi ngapi, fungulia biashara au nini, au ukatoka hata nje ya mji. Ukitoka tu nje ya mji hapa Dar es Salaam, ukitoka Mbezi ukiingia Makabe ndani ndani, Kibaha, sehemu nyingine viwanja milioni 3, milioni 4 unapata. Yeah, kwa hiyo ukiwa na milioni 2 unaweza ukalipa milioni 2 ukafikiria nyingine ukamalizia, ukawa tayari umejianzishia msingi mzuri wa maisha. That's kitu ambacho mimi nilikuwa naongeza.
Okay, moja kati ya sababu kubwa ambayo inasemekana kwamba iliwatenganisha mdogo Pateni pamoja na Sajenti ilikuwa ni kwamba dogo Pateni kuna namna kama walikuwa wanambagua kwenye mavazi, kwenye nguo, yeye huwaga ashaurike, anapenda tu kuvaa kawaida, lakini Sajenti kama ikawa inaonekana kama anapendelewa. Wewe labda ushawahi kusikia, lakini upo karibu nao, unafikiri kitu hichi ni cha kweli au kuna sababu nyingine nje ya hivyo?
Yeah, nafikiri hao tulishaongea sana. Tulishaongea na tuka conclude. Mimi mwenyewe nishaongea sana, wao walishaongea, Pateni alishaongea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo majibu yake yalishapatikanaga na vikaisha. Yeah.
Sasa hivi Pateni ukimcheki ya simu anapokea?
Sijawahi kumtafuta. Sijawahi kumtafuta kikweli.
Neno la mwisho sasa kwa mdogo wako yule pale, labda anaweza akakuona sasa hivi, mwambie chochote.
Mimi nafikiri siwezi kumwambia kitu tofauti na ambacho nilikuwa namwambia kwanza nimfahamu. Yeah, nilikuwa na jitihada katika kazi zake na kuwa na nidhamu. Mimi naamini ni msanii mkali. Ukimwona msanii mpaka mimi mwenyewe nilimchukua au nilikubali au nilisema huyu anaweza kufanya kazi na mimi, still alikuwa ni mkali, unaelewa. Kwa hiyo mimi sikai na msanii ambaye mbaya. Kwa hiyo mimi naamini katika uwezo wake, endelee kupambana, kumwomba Mwenyezi Mungu, akiwa na nidhamu mbele atafika tu. Yeah, atafika. Na tuwa support pia hawa watoto kwa sababu unajua tuko katika dhama ambazo tunasema tumeleta generation hii ya watoto fulani under 18, lakini wanafanya vizuri, lakini wameleta sound fulani kali, umeelewa bwana. Kwa hiyo tusupport kwa ajili ya maendeleo ya muziki wa Singeli, lakini kwa ajili ya maendeleo ya kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto wetu.
Wewe unajisikiaje watu kama Dogo Pateni, Dogo Sajenti ambao umeshawahi kuwa manage, ushawahi kuwa nao kwa ukaribu, wanafanya vizuri sasa hivi, lakini pia wanawakilisha mziki wa kimataifa, mziki wa Singeli kimataifa zaidi.
Yeah.
Wewe unajisikiaje sasa?
That was my goal. Mimi nilikuwa nina hayo malengo kwamba unajua ukimchukua mtu chini, kwa mfano leo nina msanii Form 7, nina Macho Kitengo, umeelewa bwana, na pia nina Kidonge, hawa ni international gang. Lakini ukija UBT kuna Bonta Morris, umeelewa bwana, kuna Dotizo, umeona bwana, kuna Lafkani, MP Voice, umeona bwana, Kidewizo, Ras Talent, Wamoto Music, umeona wasanii wengine. Lengo la kuwasaidia watu, maana sisi au mimi nahitaji ukue, umeelewa? Kwa hiyo ikitokea by anyways, yani mtu kapita njia yoyote lakini kawa mkubwa, hiyo mimi ndo furaha yangu, kwa sababu ningekuwa kama sitaki akue nisingemsaidia, umeelewa? Kwa hiyo kama nilimsaidia kwa namna moja au nyingine, akafika sehemu nyingine, akakamata na wengine, akaenda akawa mkubwa, yani kubwa tu ni kwamba kafikia yale malengo. Kama sasa hivi unavyosema wanatuwakilisha vizuri, wanafanya miziki mizuri, umeelewa? Hiyo ndio point ya msingi na ndio tunachokihitaji, tupate maendeleo ya hawa wasanii, lakini tupate maendeleo ya muziki na watuwakilishe vizuri kama taifa kwa ujumla. Yeah.
Je, Dogo Pateni ashawahi labda kukucheki wewe bro, vipi unaendeleaje baada ya kutoka sasa?
Na.